Mwasi, hivi una shida gani wewe na mumeo mpaka inapelekea kudai talaka?
Mjumbe, kwanza amenikera sana. Kilimsibu nini yeye matatizo yetu kuja kukuletea wewe mjumbe? Kwani mimi sina ndugu? Ulishindwa nini kupeleka matatizo yetu kwa baba mdogo mpaka ukamletea huyu mjumbe? Hiyo ndio inaweza kusuluhisha maisha yetu?
Mke wangu, kwanza samahani. Mimi nilishakwenda kwa baba yako mdogo, lakini sijamkuta. Ndio maana nikaamua nije kwenye uongozi wetu wa kijiji hapa.
Shemeji, mimi nadhani hapa ni sehemu salama. Kwa hiyo wewe funguka tu. Jimwage mama.
Mjumbe, hapa hakuna cha kufunguka chochote zaidi, nataka talaka yangu. Siwezi kuendelea kuishi na mwanaume muuaji. Amewatuma vijana wamuue Mbwela. Sinikatili, hata mimi naweza kunizuru huyu mwanaume. Simtaki. Mwanaume muuaji na katili. Unatakiwa kumwomba Mbwela msamaha na umwambie mimi sihusiki na chochote kile. Na kuanzia leo usinijue tusijuane. Mwangalie sura yake mbaya.
Ndugu yangu, kumbe ulitaka kumuua shorokani wa kijiji Bwana Mbwela. Tatizo ni nini? Why? Hii kesi imekaa pabaya katika Efficiency Association Generation Formation. Mimi nikushauri tu, unaweza ukaenda BAKWATA, watakusaidia.
Haitakiwi kulia wala kujenga kisasi juu ya Mbwela. Unajua mdogo wetu mwenyewe ndiye ajizulumu nafsi yake.
Ni sawa, amejidhulumu mwenyewe nafsi yake, lakini huyu Mbwela ndo chanzo cha yote haya. Kaka, hili sitaweza kulifumbia macho kwa vile nipo karibu sasa. Wakati yanatokea haya nilikuwa mbali, ndio maana nikashindwa kufanya chochote kile.
Kwa hiyo unataka kufanya nini juu ya Mbwela?
Kaka, nataka afe kwa uchungu kama alivyosababisha kifo cha mdogo wangu. Cha kufanya wewe, nataka unipe maelekezo nijue anapatikana wapi na yukoje. Mimi ndo nitajua nini cha kufanya.
Kwa hiyo ukaamua kuja wewe mwenyewe uje unimalize baada wale mbwa wako kushindwa kuniua, si ndio?
Punguza hasira Mbwela. Ujio wangu leo mimi nimekuja kwa amani.
Amani? Amani wewe unaijua wewe? Hiyo amani ungekuja nayo muda gani? Baada ya mimi kuuawa na wale mbwa wako, sio?
Hebu toa jazba. Eh? Alafu hauna haja kunijengea chuki. Sisi ni wanaume tu. Nimekuja tuongee, tuzungumze ili tuyamalize. Nilichogundua mimi kwamba mke wangu Mwasi anakupenda sana wewe. Nikaona sawa, ni heri nijiandae kumpa talaka ili yeye sasa kwa nafsi yake aje aishi na wewe. Ukae na kipenzi chako Mwasi.
Labda nikwambie kitu. Moyo wangu umeshapoteza upendo tena kwa Mwasi. Simpendi tena Mwasi. Matukio mlionitengenezea yamenikumbusha mbali sana. Yamenifanya mpaka nimemkumbuka mama yangu ambaye alikufa kwa pressure kwa ajili yangu. Na mpaka sasa imenifanya najutia sana. Kwa nini sikumsikiliza mama yangu alivyokuwa akinieleza? Nilikuwa nampinga mama yangu, yule mwanamke ambaye yeye alinichagulia. Yote hii kwa sababu ya Mwasi.
Lakini Mwasi naye pia hakujua thamani yangu, akaamua kuolewa na wewe. Sikia bro, mimi kwa sasa sina chuki wala hasira juu ya mkeo, kwa sababu nimeshalia sana. Hivyo kuwa na amani tu uliokuja nayo, na pia muishi kwa amani kwenye ndoa yako. Tena mwambie mkeo nimemsamehe, wala simchukii, lakini simpendi pia.
Karibuni.
Asante. Habari yako dada?
Salama, niwasaidie nini?
Samahani, hapa ndipo anapoishi Fabby?
Ndiyo, ni mpangaji mwenzangu, anakaa chumba kile pale, ila kwa sasa hivi hayupo, ameenda masomoni.
Sasa nataka nisimame kama mume kwako na nisimame kama baba wa mwanangu, kwa sababu nimegundua kukaa mbali na mwanangu namsababishia matatizo makubwa sana. Nampenda sana mwanangu, lakini pamoja na wewe pia.
Najivunia kuwa na binti mwenye hekima na busara na mwenye upeo mkubwa. Mungu ambariki. Japokuwa jinsia yake ni dhaifu kama ilivyoandikwa kwenye maandiko. Lakini Baba Mazonge, naomba nikuombe kitu.
Kitu gani?
Unajua tumefanya dhambi kwa muda mrefu sana. Kipindi chote tulikuwa tunaishi, tulikuwa katika kuzini mpaka tumefanikiwa kumpata Mazonge. Ila kwa sasa sitaki liendelee hilo. Nilikuwa naomba kama hutojali, tuhalalishe ili tufanye mambo yetu kwa uhuru.
Nitalifanyia kazi swala hilo na nitalifanya kwa haraka sana kabla hata hatujahama katika hiki kijiji. Hata mimi sitaki tena zinaa, nataka nikuoe uwe mke wangu.
Asante. Ila kama ukiwa tayari, naomba ukaonane na kakaangu.
Sawa.
Mbwela, mbona leo una furaha sana?
Ni furaha za kawaida tu.
Sawa. Hata hivyo nilitaka nikitoka kufua nije kwako kukupa taarifa kwamba nimepata mchumba na muda wote naolewa. Nategemea zawadi nzuri sana kutoka kwako.
Kuolewa tena? Mbona unataka kuolewa mapema?
Kwa nini mapema sana wakati umri unaruhusu? Ametokea mtu anayenipenda na mimi nampenda pia.
Ni sawa. Mimi sina neno baya. Lakini mimi sitaki uolewe sasa hivi na mtu yoyote yule.
Kwa nini unasema hivyo? Unataka niendelee kuishi maisha ya upweke? Akili yangu imekuwa sasa.
Sawa.
Mimi nafikiri itakuwa ameanza kuona thamani yako, ameanza kuona umuhimu wako na ameanza kuona upendo wako kwake. Ndio maana ameamua kufungua moyo wake kukupenda.
Ananipenda? Mimi siwezi kuruhusu tena moyo wangu kumpenda Mbwela. Nishaachaga huko. Ameshachelewa sasa.
Unajua Wanda, ni vyema sana kusimamia misimamo yako, lakini usimchukie na wala usije ukajaribu kumuumiza kwa maana ya kulipiza kisasi. Wewe mwelekeze taratibu tu, atakuelewa.
Sawa, nimekuelewa. Ila tukiachana na hayo, una mpango gani na mdogo wangu Lydia?
Ushaanza sasa. Unajua mwanaume yoyote yule akiwa na mahusiano na mwanamke lazima atakuwa na mipango naye. Ila mimi nasubiri tu wewe uolewe ili na mimi ndo nimuoe Lydia. Waswahili wanasema ngoma draw. Lazima walipize.
Hiyo nimeielewa hiyo.
Uliniumiza wewe.
Samahani kakaangu, we ni mwenyeji katika hichi kijiji?
Ndio, mimi mwenyeji katika hichi kijiji. Una shida gani?
Samahani, kwa jina naitwa Hawa. Nilikuwa na shida na mdada mmoja hivi anaitwa Mwasi, sijui unamfahamu?
Huyo mtu nenda kamuulizia huko mbele. Mimi sijui habari zake.
Hawa dadangu, mimi naomba tu nikushauri katika hili. Hili jambo bora ungeachana nalo kwa sababu litakugharimu. Ukizingatia tushamsahau Sandra.
Kaka, sio rahisi kumsahau mdogo wangu, inaniuma sana. Nikikumbuka mengi tuliyoyapanga yananiumiza. Alafu mdogo wangu hakuwa na tatizo na mtu yoyote yule.
Sawa, ila sitokuwa mtetezi wako kwa matatizo unayoyatafuta.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. My voice, baby. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi. Pengine Yangu.